Mungu asiyoyumbishwa, ni Mungu asiyeweza kushindwa na jambo lolote.
Cannot be shaken. It's a God that cannot fail.
Na nyie mmebeba hizo tabia, mnakuwa watu wasioshindwa, mnakuwa watu wasiotikiswa, mnakuwa watu wasiougua, mnakuwa watu wasiokufa, kwa sababu kuna tabia ya uungu mmebeba ndani yenu.
You carry that nature. You cannot fail. You cannot be shaken. You cannot you cannot die. Because there is a nature of God that you carry in you.
Amen.
Amen.
We are the partakers of divine nature, of divine nature, of divine nature.
Sisi ni washiriki wa tabia ya kiungu, wa tabia ya kiungu, wa tabia ya kiungu.
Ndio maana unaona Yesu Kristo anawaambia mitume,
That's why see Jesus Christ. He tells the apostles, whoever that will say to this mountain, amen, that will speak to this mountain.
yoyote yule atakayeuambia mlima huu, amen, atakayefanya nini? Atakayeuambia. Petro anamwambia Yesu kwenye Marko 11 mstari 20, mtini ulioulaani umekauka.
Peter tells Jesus in Mark 11, a tree that you have cursed has dried up.
Yesu akamwambia, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu.
Jesus says, believe in God. Believe in God. Have faith in God.
Akasema yeyote.
Whosoever, Peter, he thought, Jesus told him, there's a level you reach, you will be allowed to remove the mountains.
Petro alikuwa anafikiri Yesu atamwambia kuna kiwango ukifika ndio unaruhusiwa kung'oa milima, lakini Yesu akawaambia yeyote atakaye kuambia mlima huu ng'oka ukatupwa baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini yale asemayo yatakuwa ya kwake.
But Jesus told them, whosoever that will speak to this mountain and tell it to be uprooted and go to the ocean, and no doubt in his heart, but believe that what he says will happen.
Yesu Kristo aliposema yoyote, yoyote alimaanisha yoyote anaweza kuwa Aston, yoyote anaweza kuwa wewe, lakini anachotakiwa kwanza aamini kwa Mungu, alafu pili aseme, na tatu asione shaka moyoni.
Jesus Christ, when he says whosoever, it means whosoever it might be us, it might be you, but what he must do, first he must believe in God. Secondly, he must speak. And then he must not doubt in his heart.
Kwa hiyo tunaona kwenye Mwanzo 1:3 Mungu aliumba kwa kusema iwe nuru, ikawa.
So, we see in Genesis 1:3, God created by speaking.
Yesu anatuambia nie ni washirika wa tabia ya uungu, hamuhitaji kuweka mikono mng'oe milima.
Jesus said that you are partakers of the divine nature. You don't need to lay hands to remove the mountain.
Kama ambavyo Mungu alisema milima ikawa, ninyi mnaweza kusema ikang'oka.
Just like Jesus spoke and things appear. You can speak and things will be uprooted.
Kama ambavyo Mungu alisema ikawa, na ninyi mnaweza kusema vile vile ikawa.
Just like God spoke and it appeared. You can speak and it will appear.
Mungu wetu tabia yake ni tabia namna gani?
Our God is character. What kind of character does he have?
Ni Mungu ambaye akisema inakuwa kama alivyosema.
When you speak, it
Na.